Kwa hiyo pamoja na mambo yote ambayo yanafanywa, lakini tujue kuwa lengo la serikali kuwa na PPRA, kuwa na GPSA, kuwa na vitu gani ni kuleta ufanisi. Tunaweza tukasema hata tuseme kuwa ununuzi wa mafuta iwe kwa kila mtu, labda tuseme ununuzi wa magari yawe kwa kila mtu, sekta binafsi, whatever, lakini serikali ina interest kwenye maeneo fulani fulani. Kwa hiyo niwaombeni sana, nyie mnawahudumia watu na mjue mnapouza mafuta, mnapotoa magari, yale magari yanaenda pia kuwahudumia nini wananchi, si ndio? Hatuyataki tu viongozi watembelee yale magari, hapana. Kwa hiyo hilo tuliliweka makusudi kuwa at least yale mafuta, jamani, management ya mafuta ni ngumu sana kama mnavyojua, na ilionekana mafuta yanunuliwe GPSA kwa sababu ya ubadhirifu huo mkubwa ambao ulikuwa unatokea kwenye tatizo la mafuta. Kwa hiyo mtendaji mkuu na timu nzima na mwenyekiti wa bodi, hebu angalieni mkakati. Hamwezi mkazifikia zote, lakini mnaweza mkafikia point kiasi ambacho halmashauri hii ikija kwenye halmashauri hii inaweza kukutana sehemu fulani kidogo mkaondoa hiyo, kuliko kwa sasa hivi mko kwenye mikoa. Kwa hiyo wanaowafaidi mkoa na halmashauri moja ambayo iko pale mkoani. Kwa hiyo halmashauri nyingi zinakuwa haziwezi kuwafikia.
Tegemea kufanya mawasiliano na TPDC kwa kupitia MOU ili tuweze kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaweka vituo vya gesi katika mkoa wa Dar es Salaam, eneo letu la Kurasini, eneo la Dodoma pamoja na Mwanza. Mifumo hii ya gesi inatokana na kuona kwamba baadhi ya wizara, kwa mfano Wizara ya Nishati, wameanza kuangalia namna gani ya kuwa na magari yanayotumia gesi. Na kama basi yataanza, kama wale wanaanza kuonesha dalili hizo, basi tumeona tusibaki nyuma, tuanze kuangalia namna gani ya kuweka miundombinu hiyo ili tusipate kubaki nyuma wakati wa kwenda katika magari mengi yatakapokuwa yanaanza kutumia gesi.
Umeelezea swala la kufanya kazi kimkakati, lakini na kuwa wabunifu zaidi katika kutoa huduma na hasa kupanua namna ya kuuza biashara, kuuza huduma ya mafuta kama ulivyosema, kutoka katika ngazi ya mikoa lakini kwenda pia kwenye ngazi za mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo tumezingatia hilo, bodi tumelichukua, lakini pia na management, na kama alivyosema afisa mtendaji mkuu kwamba na wenyewe wamelichukua. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme tu maelekezo yote ambayo umeyatoa ya kuboresha ufanisi tutayachukua, tumeyazingatia na tutayafanyia kazi.